Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana na napenda kuwashukuru kwa kuendelea kusubscribe. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo ya Babu Haji Soda ya Ngeni, Babu Haji Soda ya Ngeni, kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mbalimbali mazuri na yenye TBS. Asante sana. Pia vile vile kwa wale wapenzi wa fimbo, manake zilikwenda chapuchapu zikawa zimeisha zote za Labanda, Dragon na wengine, lakini sasa hivi zinapatikana inshallah. Leo ni mwendelezo wa nyota. Niwaelekeza jinsi ya kupata kufahamu nyota yako. Tulianzia punda, tukaja ng'ombe, tukaja nani huyu, tukaja mapacha. Sasa hivi leo tuko na bwana Ka Cancer. Asante sana. Huyu Kaa ni nyota ambayo kwa uhakika ni nyota ambayo ina vururu vururu kidogo, lakini inshallah taala nitaelezea vizuri na utaifahamu kwa undani kabisa kabisa nyota ya Kaa. Watu wenye nyota hii wanapenda sana familia, wanapenda familia zao, pia vile vile wanapenda kuwa karibu na watu, wanapenda pia kukaa na vitu vinavyowapa raha, wanapenda kusikiliza vitu vitamu vitamu katika masikio yao. Siasa, asante sana. Wana aibu kidogo, ila wanapenda sana kuwa watu ambao watahitajika. Wanapenda sana kuhitajika. Mfano kama unaweza kukuta ni mwanamume lakini anajisifia, mimi mzuri, mimi napendwa, mimi hivi hivyo. Wanapenda namna hiyo. Au mwanamke anapenda kuhitajiwa na wanaume, umeona? Japo wao kidogo katika masuala ya mapenzi huwa ni vigeugeu. Wenye nyota hii ya Kaa bila ya kuwa na mpenzi huwa hawajisikii, hawasikii raha, wanaona kama vile lengo lao halijatimia. Katika maisha anajiona kama vile bado hajapata mafanikio, hajapata mafanikio kwa sababu hajapata mwenza. Pia ni wapenzi waaminifu katika ndoa, wanategemea wapenzi wao nao wawe waaminifu kama vile walivyo wao. Yaani anataka apate mpenzi mwaminifu kama alivyo yeye. Wako radhi waumie kimapenzi kuliko kuachwa. Ni bora yeye aache kuliko yeye kuachwa, anaumia sana. Wapo watu wa namna hiyo. Hisia kwao ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwao. Katika mapenzi wanakuwa na hisia, ni watu wenye kuwa wana hisia kali. Unajua vitu vingine ni nature ya mtu. Kuna mtu mwingine unakuta kwamba anakuwa na hisia kali kali kabisa mpaka analia. Hizo ni hisia za watu wa nyota ya Kaa. Wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda, anapenda awe karibu karibu na mpenzi wake. Hawapendi kuwa mbali na wapenzi wao. Hiyo ni nyota ya Kaa. Nyota hii bila ya kuwa na ukaribu na mwenzie wa kimahaba huwa hawajisikii raha, wanakuwa hawana amani. Amani yao inapatikana pale tu anapokuwa yuko karibu na mpenzi wake. Ni watu wa kudekadeka namna hiyo.
Ni watu wa kudekadeka watu hawa wa nyota hii ya kaa. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi wao nawe waaminifu. Na pia unapokuwa na mpenzi wa mtu wa nyota ya kaa, basi huwa anapenda awe peke yake, asiwe na mtu mwingine. Ndio wale unasikia mimi sitaki ukewenza, mimi sitaki sijui nini nini. Umeona, hao ni nyota ya kaa. Na pia unaweza ukawa na mpenzi wa nyota ya kaa, ukawa na mke, lakini bado atamuonea wivu kwa sababu anapenda abaki peke yake. Nyota hii ya kaa ni wagumu sana kuachana na wapenzi wao, na inapotokea huwa hawaagi. Huwa wanakuwa na ile msimamo mmoja kwamba sitaki sitaki, ndio umeona. Na huwa wanapenda bora waanze kuacha wao kuliko kuachwa. Na hizi nyota zina siku zake maalum ambazo siku hizi zinakuwa zina wapa power na zina masaa maalum ambayo nitakuja kuyatoa katika vipindi hivi hivi. Siku yao nzuri ya watu wenye nyota ya kaa ni Jumatatu mchana. Jumatatu mchana na siku yao mbaya ni Jumanne mchana. Asante sana. Mafusho yao au ubani wao wa kutumia ni ubani maka. Ubani maka mwenye nyota ya kaa, basi tumia ubani maka, inshallah taala mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na hata kama una maombi yako, basi tumia ubani huu. Hapa unaweza kutumia ubani wa aina yoyote wa kawaida. Unaweza kutumia ubani wa aina yoyote wa kawaida. Masiku na masaa ni yale yale. Ina maana utakapokuwa umetumia ubani huo kwa hiyo siku ya Jumatatu mchana, basi ni siku mzuri sana, lakini iwe ni saa 12 dakika 45 mpaka saa 1 dakika 45. Asante sana, itakwenda mzuri kabisa. Na pia vile vile kama umeona kitu kimechafuka, labda mwili umechafuka, unataka kuoga dawa au kutengeneza dawa ya kuweza kukusafisha sasa ili kuondoa ile zohari, basi tumia siku ya Jumanne mchana saa 1 na dakika 45 mpaka saa 12 na dakika 45. Hiyo ni asubuhi, hiyo ni mida yako vizuri, au saa 7 na dakika 45 mpaka saa 8 na dakika 45. Hiyo ni inakaa vizuri sana. Asante sana. Na pia vile vile katika nyota hizi kuna mambo mengi ambayo hutokea, na unatakiwa kuweza kujitahidi sana kuweka nyota yako sawasawa, na uvaaji wa pete pia vile vile unaweza ukaangaliwa ni nyota yako ni nyota ipi na pete yako ni pete gani au ya kito cha rangi gani uweze kukivaa ili kuweza kuweka bahati yako sawa sawa. Nafikiri nilishawahi kutoa kipindi Klaus nikasherehesha kidogo jinsi gani ya kuweza kuvaa pete na ni mambo gani ambayo hayakufai kufanya katika pete ili isiweze kukuletea tena mikosi. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabeja sana, goodbye.